Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, Bwana Yesu asifiwe. Ninakukaribisha tena katika kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi katika jioni ya leo. Kumbuka, Mungu atakuhudumia. Na kabla sijaanza kwa kumshukuru Mungu, nikukumbushe hapo ulipo, wewe unayefuatilia kipindi hiki cha baraka popote ulipo, chukua simu yako, alafu mpigie mpendwa wako mpendaye. Mwambie kile kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi kimekwisha kuanza. Kimekwisha kuanza. Mjulishe ili na yeye asije akapitwa na baraka hizi za kipindi cha Saa ya Ushindi. Asije akapitwa na baraka za juma hili. Asije akapitwa na baraka za Bwana. Maana kipindi hiki kipo kwa ajili ya kuleta baraka ndani ya maisha ya watu. Wakati huu nataka tukamshukuru Mungu ili tuweze kuanza kwa kuangalia neno la Mungu ambalo Bwana ametupa katika jioni ya leo. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya kipindi cha juma hili. Nakushukuru kwa ajili ya mtazamaji wangu popote alipo ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Tubariki sote katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Amen. Pendwa mtazamaji, hii ni Saa ya Ushindi, saa yako ya kuona mkono wa Mungu katika maisha yako. Uwe na uhakika Mungu aliyenituma jioni ya leo hatakuhudumia. Atakuhudumia. Atakuhudumia kwa kadri unavyotaka. Unataka nini Mungu akufanyie? Usiogope. Mungu atakuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Na leo Mungu amenipa ujumbe mzuri sana wa baraka unaosema, sema ndani ya moyo wako unachokitaka. Sema ndani ya moyo wako mpendwa, mpendwa. Anza kusema. Anza kusema. Nimefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi muda mrefu. Leo nataka nione muujiza wangu. Leo nataka nione majibu yangu. Leo nataka nione baraka zangu. Leo nataka nione watoto wangu wakifunguliwa kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi. Anza kusema ndani ya moyo wako. Leo nataka Mungu anipe mtoto kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi. Anza kusema. Leo nataka muujiza wa kazi kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi. Sema moyoni mwako unachokitaka. Sema ndani ya moyo wako unachokitaka. Pendwa, hii ni Saa ya Ushindi. Nasikia uchungu sana mtu akifuatilia kipindi hiki alafu akakichukulia kama vipindi vingine, akakichukulia kama kipindi kingine. Hiki ni kipindi cha tofauti. Ni Mungu aliyenituma. Sijaja hapa ili niweze kuonekana. Sijaja hapa ili niweze kufahamika. Nimekuja hapa kukuletea habari njema za ufalme wa Mungu na matendo makuu ya Mungu katika maisha yako. Pendwa, ili Mungu jina lake litukuzwe kwa namna ambavyo atayabadilisha maisha yako. Wewe unayefuatilia kipindi hiki popote ulipo, angalia, tusome neno kutoka kitabu kile cha Mathayo mlango wa 9. Mathayo mlango wa 9 mstari ule wa 21. Mathayo 9:21. Neno linaweka bayana kati ya kitabu cha Mathayo mlango wa 9 mstari ule wa 21. Neno linasema hivi: kwa maana alisema moyoni mwake, nikigusa tu upindo wa vazi lake nitapona. Biblia inasema kwa maana alisema moyoni mwake. Alisema moyoni mwake. Huyu ni mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka mingi. Huyu ni mwanamke aliyetokwa na damu kwa miaka mingi. Siku moja alijua ya kwamba Yesu atapita njia. Yesu atapita njia. Akasema moyoni mwake, oh, jioni ya leo nikigusa pindo la vazi la Yesu, nataka damu, tatizo la damu liishi, tatizo hili liishi. Na ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa, katika jioni ya leo, sema na wewe ndani ya moyoni mwako unachokitaka Mungu afanye. Sema unachokitaka ndani ya moyo wako, kama mwanamke huyu alivyosema ndani ya moyo wake. Na alipofanya hivyo sawa sawa na alivyosema, Mungu alimponya tatizo lake. Leo Mungu anaenda kukuponya sawa sawa na utakachokisema. Mungu anaenda kuponya, anaenda kuponya. Unasema tatizo la kuishi katika nyumba za wapangaji leo mwisho. Nataka nikwambie litakwisha katika jina la Yesu. Hautaitwa mpangaji mara baada ya kipindi hiki. Mara baada ya kipindi hiki. Unaweza ukajiuliza itakuwaje kuwaje? Usiogope. Sema ndani ya moyo wako, alafu mwachie Mungu. Mwachie Mungu. Hii ni kazi ya Mungu, si kazi ya wanadamu. Na ndio maana kuna mahali katika andiko linasema, shetani rudi nyuma yangu, kwa sababu uyawezi ya Mungu. Mpendwa, usiulize itakuwaje kuwaje. Wewe sema ndani ya moyo wako unachokitaka katika jina la Yesu, Mungu atafanya. Unachokitaka katika jina la Yesu, Mungu atatenda. Unachokitaka katika jina la Yesu kitakuwa jioni ya leo, kitakuwa jioni ya leo. Mwanamke huyu alijua siri, akasema ndani ya moyo wake Ya kwamba nikigusa upinde wa vazi lake katika jina la Yesu nitapona. Ukigusa upinde wa vazi la Yesu katika jina la Yesu na wewe utapona. Na wewe sema hapo ulipo, kipindi cha leo kinipe muujiza wa kazi. Kipindi cha leo kinipe muujiza wa mtoto. Kipindi cha leo kinipe muujiza wa ndoa. Kipindi cha leo kinipe muujiza wa nyumba. Kipindi cha leo kinipe muujiza wa gari. Kipindi cha leo kinipe muujiza wa mafanikio. Kinipe muujiza wa utajiri. Kinipe muujiza wa kupata mali kirahisi. Wa kupata mali kirahisi. Ngoja nikuonyeshe vitu vichache. Ngoja nikuonyeshe vitu vichache. Jambo la kwanza, acha moyo wako useme. Acha moyo wako useme. Mpendwa, nataka nikwambie, acha moyo wako useme. Kuna watu wamekuwa wakijizuia. Kuna mwingine anatazama kipindi kama hiki anasema hao ni watumishi tu, wanatafuta sadaka. Mpendwa, hatuhitaji pesa yako, isipokuwa kutoa kwako kutakusaidia wewe mwenyewe binafsi. Usifikiri kama tumekuja hapa kutafuta namna ambavyo wewe unavyofikiri. Mwingine naona kipindi kama hiki anadharau, anapuuza, anasema oh, mimi waga namfuatiliaga mtumishi fulani. Mpendwa, acha moyo wako useme unachokitaka. Usijizuie kwa maneno ya kinywa chako. Usijizuie kwa fikra zako potofu. Usijizuie. Acha moyo wako useme unachokitaka. Na jioni ya leo Mungu aliyonituma nikwambie, sema moyoni mwako unachokitaka kitakuwa. Leo nataka nikuachie. Wewe utakayesema nataka nipate kazi, utapata kazi. Wewe utakayesema nataka nipate nyumba, utapata nyumba. Wewe utakayesema nataka nipate biashara, utapata biashara. Wewe utakayesema nataka nipate mtoto, utapata mtoto. Wewe utakayesema nataka nipate fedha mwaka huu kabla hujaisha, nipate pesa kiasi fulani, utakipata katika jina la Yesu Kristo. Ngoja nikuonyeshe. Maandiko yanasema katika kitabu kile cha Luka. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Luka mlango wa 15 mstari wa 17. Luka 15. Luka 15 mstari ule wa 17. Luka 15 mstari ule wa 17. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Luka 15 mstari wa 17. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, mimi hapa ninakufa kwa njaa. Angalia haya maneno, anasema alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wanaokula na kusaza nyumbani mwa baba yangu, alafu mimi hapa ninakufa kwa njaa. Mpendwa, nadhani unaifahamu hii ni habari ya kijana anaitwa mwana mpotevu aliyemwambia baba yake, nipe nusu ya mali yako ambayo inaniangukia kama urithi wangu. Baba yake akampa. Kijana akachukua akaondoka akaenda zake mjini. Akaenda mjini akaitapanya ile mali kwa kutumia kwa jinsi alivyoweza kuitumia. Lakini baadaye alipata hasara ya maisha yake. Maisha yakawa ni magumu. Akateseka kufanya kazi katika majumba ya watu. Akateseka kufanya kazi katika mashamba ya watu. Siku moja alipozingatia moyoni mwake, neno likamwambia, sema unachokitaka. Sema unachokitaka. Biblia inasema akasema, ni watumishi wangapi wanaokula na kusaza kwa baba yangu, alafu mimi nateseka hapa na njaa. Nitarudi nyumbani mwa baba yangu. Mpendwa, nini unasema hapo ulipo? Nini unasema hapo ulipo? Ndio maana ninakwambia mpendwa, acha moyo wako useme, acha moyo wako useme. Kuna watu wamejifunga kwa nila za giza, wanasema hata kama iweje sitaenda kuombewa, hata kama iweje sitarudi kanisani, hata kama iweje sitaacha ushirikina. Mpendwa, acha moyo wako useme, acha moyo wako useme. Usijifunge na mauti, usijifunge na magonjwa, usijifunge na umaskini, usijifunge na shida, ukajizuia moyo usiseme unachokitaka. Sema unachokitaka, sema unachokitaka. Acha moyo wako useme, acha moyo wako useme. Mwana mpotevu alisema, alizingatia moyoni, kisha akasema, ni watumishi wangapi wanaokula na kusaza, alafu mimi nateseka. Mpendwa, ukizungumza katika jina la Yesu, unachokitaka kinaachiliwa kwako. Ukisema leo inatosha, nimeteseka na nguvu za giza, inatosha. Nimeteseka kwenda kwa waganga, sina nilichokipata. Kuanzia leo mimi na waganga basi, imekwisha kuwa kwako. Mungu ameshaachilia muujiza wako uponyaji. Mungu ameshaachilia muujiza wako unaotaka. Wewe unateseka kutafuta mtoto, lakini ulikuwa unaenda katika njia zisizofaa kwa kutafuta watoto. Mpendwa, sema kuanzia leo sitaenda kwa waganga kutafuta mtoto. Wewe unateseka kutafuta kazi, lakini umeuzuia moyo wako usiseme.
Leo achia moyo wako useme. Sema, kuanzia leo nitamkimbilia Yesu nami nitapata kazi. Kipindi cha saa ya ushindi kitanipa kazi. Kipindi cha saa ya ushindi kitanipa mtoto. Kipindi cha saa ya ushindi kitanipa gari. Kipindi cha saa ya ushindi kitanipa nyumba. Kipindi cha saa ya ushindi kitanipa pesa. Kipindi cha saa ya ushindi kitanipa utajiri katika jina la Yesu. Sema unachokitaka. Sema unachokitaka. Na ndio maana nimekuja kukwambia, sema ndani ya moyo wako. Sema ndani ya moyo wako. Sema katika jina la Yesu. Jambo la pili, mpendwa, moyo umebeba maisha yako. Watu wengi hawajui kwamba mioyo yao imebeba maisha. Na kitendo cha kuzuia moyo wako usiseme, maana yake unakosa maisha unayoyataka, unakosa baraka unazozitaka, unakosa mafanikio unayoyataka, unakosa muujiza unaotaka, unakosa unachokitaka katika maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako ndio umebeba muujiza wa maisha yako. Moyo ndio umebeba maisha yako. Ngoja nikuonyeshe. Maandiko yanasema katika kitabu cha Methali. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Methali. Methali mlango wa 18. Methali mlango wa 4. Soma kitabu cha Methali mlango wa 4. Methali mlango wa 4. Mithali mlango wa 4. Mstari ule wa 23. 23. Methali 4:23. Maandiko yanasema hivi katika kitabu cha Methali mlango wa 4 mstari ule wa 23. Anasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchem za uzima. Linda moyo wako. Kwa nini Mungu anasema katika maandiko haya linda moyo wako? Maana ndani ya moyo ndipo inapotoka sauti inayobeba ushindi wa maisha ya mtu. Ndani ya moyo ndipo unapotoka muujiza unaompa ushindi mtu huyu anayetamka. Mpendwa, moyo wako ukisema uwezi, hutakaa kuweza. Moyo wako ukisema hapo imekwisha, itakuwa imekwisha kweli. Moyo wako ukisema utafanikiwa, utafanikiwa kweli. Mpendwa, kinachomfanya mtu awe na bidii katika hatua yoyote anayoiendea ni kwa sababu moyo wake unasema anaweza. Ni kwa sababu moyo wake unasema atafanya. Ni kwa sababu moyo wake unakubali ya kwamba yeye atafanikiwa. Mpendwa, ni jambo gani limeingia ndani ya moyo wako linabadilisha lugha katika moyo wako? Leo nimekuja kukwambia, sema ndani ya moyo wako unachokitaka kitakuwa, unachokitaka kitatokea, unachokitaka kitafanyika, unachokitaka utakiona. Sema ndani ya moyo wako, kwa sababu Biblia inasema moyo umebeba miujiza ya maisha yetu. Moyo umebeba fursa zetu. Moyo umebeba hatima zetu. Moyo umebeba hatima zetu. Na ndio maana maandiko yanaweka vizuri kabisa. Anasema linda moyo wako. Linda moyo wako. Mpendwa, linda moyo wako. Usizungumze maneno ya kukata tamaa. Usizungumze maneno ya laana. Usizungumze maneno ya mauti. Linda moyo wako. Moyo wako. Moyo wako unasema utakufa. Moyo wako unasema utaishi. Moyo wako unasema wewe ni mzima. Moyo wako unasemaje? Wewe ni tajiri au ni maskini? Moyo wako unasemaje? Mpendwa, moyo wako unasemaje? Nimekuja kukwambia, sema ndani ya moyo wako unachokitaka kitakuwa. Biblia inasema alipozingatia moyoni mwake yule mtumwa aliyekuwa mtumwa, lakini baba yake alikuwa ni tajiri. Watu wengi leo ni watumwa, lakini Mungu ni tajiri. Watu wengi leo ni watumwa, lakini Mungu ana mafanikio yao. Watu wengi leo ni watumwa, lakini Mungu ana miujiza yao. Lakini hawajasema moyoni mwao, hawajasema moyoni mwao. Jambo la tatu. Jambo la tatu, jambo la tatu. Twende tukaombe. Jambo la tatu, semesha mioyo ya waovu. Semesha mioyo ya waovu. Mpendwa, kama moyo unaweza kusema, isemeshe mioyo ya waovu, maana pia moyo una masikio ya kusikia. Ngoja nikuonyeshe kitabu cha Luka. Pendwa mtazamaji, jambo la tatu, semesha mioyo ya waovu. Isemeshe mioyo ya waovu. Soma neno kutoka kitabu cha Luka mlango wa 18 mstari wa 4. Luka 18 mstari ule wa 4. Luka 18 mstari wa 4. Neno linaweka bayana. Anasema hivi. Anasema hivi. Anasema Luka 18 mstari ule wa 4. Anasema maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubu chako, chemchem ya hekima. Anasema maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi, kijito kibubujikacho, chemchem ya hekima, chemchem ya hekima, chemchem ya hekima. Hekima ni maarifa, hekima ni nguvu, hekima ni upako. Anasema maneno ya kinywa cha mtu ni kama maji ya vilindi. Pendwa, ndio maana nimekuja kukwambia jambo la tatu, Semesha mioyo ya waovu, maana ina sikio. Semesha mioyo ya waovu. Unachokitaka katika jina la Yesu utakipata, utakipata. Usiogope, anza kusemesha, anza kusemesha, anza kusemesha. Mwanamke yule ambaye tumesoma habari zake katika kitabu cha Mathayo mlango wa 9 mstari wa 21, anasema akasema moyoni, akasema moyoni, akasema moyoni. Leo tutasema ndani ya mioyo yao katika jina la Yesu. Achia maisha yangu, achia mali zangu, achia mafanikio yangu, achia utajiri wangu, achia ushindi wangu katika jina la Yesu. Na kila mmoja aliyeshika maisha yako atayachia, na kila kinachoshikilia muujiza wako kitaachia, na kila kinachoshikilia baraka zako kitaachia, na kila anayezuia muujiza wako wa kazi, leo kazi yako inaenda kuachiwa. Kila anayeshikilia muujiza wako wa biashara, leo biashara yako inaenda kuachiwa, kwa sababu umekisemesha, umekisemesha, umekisemesha. Maandiko yanasema akasema moyoni, akasema moyoni, akasema moyoni. Mpendwa, sema ndani ya moyo wako unachokitaka utakipata. Unataka nini Mungu akufanyie? Unataka nini Mungu akufanyie? Mungu alimwambia mtumishi wake Yeremia, alimwambia mtumishi wake Yeremia, waona nini? Waona nini? Yeremia akasema anachokiona. Pendwa, unaona nini? Unaona nini? Sema unachokiona. Sema unachokiona. Hapana, hapana, haiwezekani. Nitafanikiwa tu, nitashinda tu, nitakuwa tajiri, nitakuwa mtu mkubwa katika jina la Yesu. Sema unachokiona, sema unachokiona. Mwambie Mungu, kipindi hiki kitanipa kazi, kipindi hiki kitanipa baraka ya kazi, kipindi hiki kitanipa baraka ya mtoto, kipindi hiki kitanipa baraka ya ndoa. Nitaolewa tu hata kama watu wamesema sitaolewa. Sema nitaoa tu hata kama ninapita kwenye vipindi vigumu vya kiuchumi, hata kama sijapata kazi, nitapata kazi na nitafunga ndoa. Usiogope katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Mungu alimwambia mtumishi wake Ezekiel, Ezekiel, mifupa hii yaweza kuishi? Akamwambia, wewe Mungu wajua. Akamwambia, wewe Mungu wajua. Mungu akamwambia, sema, isemeshe mifupa, isemeshe mifupa, na nyama itatokea, ngozi itatokea, mifupa itapata ngozi, mifupa itapata afya. Na Ezekiel alipoanza kuisemesha, mifupa ikaanza kubadilika, mifupa ikaanza kubadilika. Nataka nikwambie mpendwa, semesha chochote unachokitaka katika jina la Yesu, kitakuwa kama unavyotaka. Anza kusema, anza kusema, anza kusema. Mtumishi wa Mungu Petro alimwona Yesu anatembea kwenye maji, akamwambia, Bwana, ikiwa ni wewe niruhusu nikufuate. Yesu akamwambia, njoo, sema unachokitaka. Petro akashangaa anatembea kwenye maji. Petro akashangaa, hakuwahi kujua kwamba mwanadamu anaweza kutembea juu ya bahari. Pendwa, katika jina la Yesu, unaona nini? Kisemesha unachokiona. Tatizo limekuja kubwa juu ya maisha yako na hujui ni jinsi gani unaweza kupita katika hilo tatizo. Usiogope, semesha. Wewe tatizo utapita na mimi nitabaki salama. Wewe tatizo utapita na mimi nitabaki salama. Wewe ugonjwa utapita na mimi nitabaki salama. Sitakufa katika jina la Yesu. Pendwa, semesha. Kuna watu katika maeneo ya kazi wamekuja watu wengine wakapandikiza mamlaka za giza katika maeneo ya kazi. Wasemeshe wale wote waliokuja katika eneo lako la kazi, wanaoharibu amani yako, wanaoharibu furaha yako. Mwambie Mungu kupitia kipindi cha saa ya ushindi, asibaki mtu kazini kwangu anayetumia uchawi, asibaki mtu katika ofisi yangu anayetumia ushirikina. Mwambie Mungu kupitia kipindi cha saa ya ushindi, asibaki mtu katika eneo langu la biashara anayetumia ushirikina kufanya biashara, anayeharibu biashara yangu, anayeharibu ndoa yangu, anayeharibu kizazi changu, asibaki mtu, asibaki mtu. Maandiko yanasema yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 alisema moyoni mwake. Pendwa, nimekuja kukwambia, sema ndani ya moyo wako kupitia kipindi cha saa ya ushindi Mungu atafanya. Kupitia kipindi cha saa ya ushindi Mungu atakutendea. Kupitia kipindi cha saa ya ushindi kitakuwa sawa sawa unavyosema. Sawa sawa unavyosema. Unasema nini jioni ya leo? Mungu akufanyie nini? Wakati huu nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Lakini kabla sijaingia kwenye maombi, nataka nisikie watu wanaosema. Nataka nisikie watu wanaosema. Mtu anayesema nataka nijenge nyumba. Mtu anayesema nataka ninunue gari. Mtu anayesema nataka niwe mfanyabiashara mkubwa. Mtu anayesema nataka mimi niwe mtu mkubwa. Nataka nimsikie leo. Nataka nimsikie leo. Nataka nimsikie leo.
Na utasema kwa njia ya SMS yako. Sema kwa njia ya kutuma message. Sema kwa njia ya kutuma message. Tuma message yako sasa hivi kupitia namba 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya message. Tuma sasa hivi message yako. Lakini pia tuma namba kwa namba nyingine ya message, kwa namba nyingine 0749 25 93 22. Tuma message yako. Sema unachotaka, kisha Mungu atatenda. Tuandikie kwa njia ya message. Tuandikie kwa njia kile unachokitaka wewe. Ninataka nijenge nyumba, ninataka nipate pesa, ninataka nipone huu ugonjwa wa kansa, ninataka nipone ugonjwa wa uvimbe kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi, ninataka nipate mume, ninataka nifunge ndoa mwaka huu, ninataka nipate mtoto, ninataka nipate biashara, ninataka ninunue semitela, ninataka ninunue daladala, ninataka ninunue gari. Sema unachokitaka, tuandikie kwa njia ya message. Tuma sasa hivi kwa namba nilizokutajia 0718 47 29 49, 0749 25 93 22. Tuma sasa hivi message yako, sema unachokitaka katika jina la Yesu. Na kila anayeandika message yake, naachilia mkono wa Mungu uanze kutembea na hiyo message. Unapoanza kuiandika na ukituma, jibu lako limeachiliwa. Ukituma, muujiza wako umeachiliwa. Ukituma, kazi yako imeachiliwa. Ukituma, ndoa yako imeachiliwa. Ukituma, muujiza wa pesa umeachiliwa. Ukituma, muujiza wa kuondokana na madeni, madeni yamefutwa katika jina la Yesu. Andika, sema unachokitaka. Sema unachokitaka. Wakati unataka tuingie kwenye shuhuda, wakati unaendelea kutuma message yako, tuingie kwenye shuhuda. Nitakusomea shuhuda chache. Shuhuda zilizotufikia mezani ni nyingi sana. Shuhuda ni nyingi sana. Shuhuda ni nyingi sana. Lakini nitakusomea shuhuda chache. Nitakusomea shuhuda chache. Shuhuda ya kwanza, anasema naitwa Anna William kutoka mkoa wa Tanga. Namshukuru mtumishi. Nashukuru mtumishi. Baada ya maombi kiuno kilikuwa kinauma, ila baada ya maombi nimepona kwa damu ya Yesu. Huyu anasema naitwa Anna William kutoka mkoa wa Tanga. Nashukuru mtumishi, baada ya maombi kiuno kilikuwa kinauma, ila baada ya maombi nimepona kwa damu ya Yesu. Nimepona kwa damu ya Yesu. Anna, Mungu akubariki sana kwa uponyaji na yote unayoyataka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu amekwisha kuiachilia kwako, na muujiza wako popote unapotaka Mungu akutendee, imekwisha kuwa kwako. Anna, Mungu akubariki sana. Ushuhuda wa pili. Ushuhuda wa pili anasema naitwa Angel. Angel, natokea Bukoba. Asante sana kwa maombi yako. Asante sana kwa maombi yako. Angel anasema naitwa Angel, natokea Bukoba. Asante sana kwa maombi yako. Angel, umebarikiwa kwa maombi ya kipindi cha Saa ya Ushindi. Mungu azidi kukubariki, azidi kuyabariki maisha yako kwa kadri unavyotamani kumuona Mungu katika maisha yako. Mpendwa, endelea kusema kama nilivyokuelekeza kwa njia ya SMS. Sema, nitapata kazi kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi. Nitalipa madeni yote. Sitadaiwa tena, bali mimi nitadai wengine. Ninaowadai watanipa pesa zangu ndani ya wiki hii kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Andika sasa hivi message yako, tuma kwa namba nilizokwisha kukutajia. Wakati unataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu, kila anayesema ndani ya moyo wake ya kwamba mimi nitapata kazi, ya kwamba mimi nitajenga nyumba, ya kwamba mimi nitanunua gari, ya kwamba mimi nimepona ugonjwa huu, ya kwamba mimi nitaolewa, ya kwamba mimi nitafunga ndoa, yoyote anayesema kwa kauli yake, kwa SMS, popote alipo, katika jina la Yesu, nami naungana naye kuachilia nguvu zako Mungu uliye mbinguni, uliyenituma kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, kuhakikisha huo muujiza anaotamka unakuwa kama yule mwanamke aliyesema ya kwamba nikigusa tu upinde wa vazi lake nimepona. Nami natamka yoyote anayesema kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi, mwaka huu nipate nyumba, apokee nyumba katika jina la Yesu. Yoyote anayesema kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi ninunue gari, anunue gari katika jina la Yesu. Yoyote anayesema kupitia kipindi cha Saa ya Ushindi Niweze kupata pesa, apate pesa katika jina la Yesu. Yoyote anayesema nifanikiwe, afanikiwe katika jina la Yesu. Yoyote anayesema nataka kuwa tajiri, awe tajiri katika jina la Yesu. Yoyote anayesema nataka watoto wangu niwapeleke nje ya nchi, awapeleke nje ya nchi katika jina la Yesu. Yoyote anayesema nataka nifungue biashara kubwa ya kimataifa, afungue biashara kubwa ya kimataifa katika jina la Yesu. Yoyote anayesema nataka niagize bidhaa kutoka Ulaya kusambaza katika nchi za Afrika, afanye hivyo katika jina la Yesu. Chochote unachokisema na achilia nguvu ya kukifanya kiweze kutimia katika jina la Yesu. Unachokitaka na achilia nguvu ya Roho Mtakatifu kukithibitisha ya kwamba kumekwisha kuwa, kukithibitisha ya kwamba kimekwisha kuwa. Chochote unachokitaka kimekwisha kuwa cha kwako. Chochote unachokitamka kimekwisha kutokea katika jina la Yesu, kimekwisha kuwa katika jina la Yesu. Unachokitaka nimekiachilia kwako. Wewe unasema katika jina la Yesu. Wewe unatuma message yako popote ulipo, pokea nguvu ya muujiza, pokea nguvu ya muujiza, pokea nguvu ya ushindi, pokea nguvu ya baraka, pokea nguvu ya mafanikio, pokea katika jina la Yesu. Pokea nguvu ya uwezesho, pokea muujiza wako, pokea mafanikio yako, pokea ushindi wako, pokea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Popote ulipo, pendwa mtazamaji wangu, unayesema mwaka huo utaisha nitakuwa mtu fulani, imekwisha kuwa kwako, imekwisha kuwa kwako. Chochote unachokitaka kimekwisha kuwa kwako. Muujiza wako ninauachilia katika mikono yako na hakuna wa kukunyang'anya katika jina la Yesu Kristo. Ninawarudisha wachawi wote waliokuwa wakishindana na wewe, ninawarudisha nyuma yako katika jina la Yesu Kristo. Ninawarudisha wanga wote wanaocheza na nyota yako, ninawaangusha katika jina la Yesu Kristo. Hawatamaliza huu mwaka, wachawi wako utawazika katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninawaangusha wale wote wanaotumia giza kuharibu maisha yako, wanaotumia ushirikina kuharibu maisha yako. Ninawaangusha kwa jina la Yesu. Ninawateketeza kwa moto wa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Pendwa, pokea unachokitaka katika jina la Yesu Kristo, imekwisha kuwa kwako. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Wakati huu nataka nikushirikishe baraka. Nataka nikushirikishe baraka. Tutaendelea na maombi mara baada ya kipindi hiki. Endelea kupiga simu, endelea kutuma message yako. Nitakuombea kama ninavyokuahidi, nitakuombea. Nitaziombea message zote zilizofika katika simu yangu kuhakikisha unachokitamka kinakuwa sawa sawa na vile ulivyoamini, vile ulivyoamini, vile unavyotaka. Wakati huu nataka nikushirikishe baraka. Tuma sasa hivi message yako. Tuma sasa hivi sadaka yako kwa namba 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. 0718 47 29 49. Hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Tuma sadaka yako, mwambie Mungu asante na kushukuru. Nimesema nataka kununua gari, nanunua gari. Nimesema nataka kufunga ndoa, nimefunga ndoa. Tuma pia na sadaka yako kwa namba ya 0749 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Namba ya M-Pesa. Namba ya M-Pesa. Tuma 071 0749 25 93 22. Ni namba ya M-Pesa. Tuma sadaka yako, mwambie Mungu asante, nilichokisema, nilichokitaka nimekipata katika jina la Yesu Kristo. Nakushukuru, imekwisha kuwa kwangu. Tuma sasa hivi sadaka yako. Jina litakuja Francis Mwenyange. Hilo jina unaloliona hapo ndilo litakalokuja. Ukituma sadaka yako ukiona hilo jina limetokea, basi ujue sadaka yako imeenda sehemu sahihi. Ukiona jina sio hilo, basi ujue sadaka yako haitakuwa inaenda sehemu iliyo sahihi. Na sadaka hiyo unaoituma itatumika moja kwa moja katika kuendesha vipindi hivi ili vizidi kuwa baraka na kuwabariki wengine wanaofuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi. Kuwepo hapa tunatumia pesa ili tuweze kukuhudumia wewe unayefuatilia kipindi hiki cha Baraka Saa ya Ushindi. Tuma sadaka yako, mwambie Mungu asante, nimepokea muujiza wangu wa kazi, nimepokea muujiza wangu wa ndoa, nimepokea muujiza wangu wa biashara, nimepokea muujiza wangu wa pesa, nimepokea muujiza wangu wa mali, nimepokea katika jina la Yesu Kristo. Na wewe unayefanya hivyo, ninakutamkia pokea unachokitaka, iwe ni kazi, iwe ni biashara, iwe ni pesa, iwe ni mali, iwe ni watoto, iwe ni muujiza wowote, iwe ni mchimba madini, iwe ni mfanyabiashara mkubwa, chochote unachokitaka katika jina la Yesu, kwa kujiunganisha kwa sadaka yako, pokea kwa imani hiyo katika jina la Yesu Kristo. Muda huu nataka nikamshukuru Mungu, nikaombe na yule ambaye anataka kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Sema maneno haya, sema: Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu dhambi zangu zote, ninakubali kuokoka, kukupokea Yesu Kristo uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Kuanzia leo ninakubali kuwa wako na wewe uwe wangu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba. Neema yako isiondoke, na kunisaidia maisha yangu yote katika jina la Yesu. Amen. Pendwa uliyesema maneno hayo, umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake umeokoka. Yesu Kristo afanyike baraka sasa kwako. Wacha nikuombee baraka na mkono wa Mungu uzidi kuyabariki maisha yako. Mungu akubariki popote ulipo. Wewe uliyempokea Yesu Kristo, wewe uliyefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi, wewe uliyetuma sadaka yako. Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Akubariki kwenye kazi, bariki kwenye biashara, kwenye njia zako zote. Ukafanikiwe na ukamtukuze Mungu katika jina la Yesu. Amen. Hii ni Saa ya Ushindi. Inapatikana kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na marudio yake Jumapili saa 9 kamili alasiri. Mungu akubariki. Tukutane juma lijalo. Amen.